Yuboxtv.
Wakazi wa maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Mwanza wametakiwa kupata vibali vya ujenzi kabla ya kuanza ujenzi, hali ambayo itasaidia kupunguza usumbufu usiokuwa wa lazima. Akizungumza mbele ya wananchi wa jiji la Mwanza waliojitokeza katika zoezi la kliniki ya ardhi, Kamishna Msaidizi wa Ardhi Mkoa wa Mwanza Happiness Mtutwa amesema kuwa ni vyema wananchi wanaotaka kujenga wajenge kwa mpango uliopo, ikiwa ni pamoja na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Aidha, kwa upande wake mkuu wa idara ya ardhi jijini Mwanza Katres Rwegasila amesema kuwa kwa wale wote waliopo kwenye mipaka ya jiji au mji wanaojenga au kufanya maboresho kwenye majengo yao bila kuwa na kibali cha ujenzi wanakiuka sheria zilizopo. Hivyo amewataka kufuata utaratibu na kupata vibali vya ujenzi.
Nitoe rai kwa wananchi wa jiji la Mwanza wanaomiliki maeneo kwenye jiji hili. Kimsingi jiji limepangwa na tunayo master plan. Tunawaomba wananchi wanavyoamua kujenga wajenge kwa kuzingatia mpango uliopo, na huduma hiyo pia inapatikana hapa. Ukihitaji kupata kibali cha ujenzi, huduma inapatikana hapa kwa urahisi kabisa. Yapo maeneo ndani ya mji huu ni maeneo ya makazi, mengine ni maeneo ya biashara, kuna viwanja vya michezo, maeneo ya wazi, maeneo ya shule. Ni sio vizuri sana unapoanza kujenga alafu unakutana na bango umeandikiwa bomoa au umewekewa X kwamba eneo ulilojenga umejenga hujazingatia utaratibu. Nitoe rai kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza kujenga kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini pia wajenge kwa kupata vibali. Vibali vya ujenzi vinatolewa hapa na hakuna urasimu. Na wiki zilizopita tulikuwa viwanja vya Furahisha kule manispaa Ilemela, ambapo tulihudumia wananchi 243 waliokuwa na migogoro ya ardhi, lakini tulitoa pia hati 184 kwa wananchi wa maeneo mbalimbali ambao hati zao zilikuwa zimekamilika, tuliweza kuwapatia. Zoezi hili linaendelea hapa jiji Nyamagana. Tumeanza, tuko kwenye ukumbi huu wa Grand Hall mahususi kabisa kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wa jiji la Mwanza na maeneo mengine.
Tunahimiza wananchi, unapokuwa ndani ya mipaka ya jiji au ndani ya mji wowote, kujenga ni kibali cha ujenzi. Bila kibali cha ujenzi, ujue kwamba unakiuka sheria na serikali haiko upande wako kwa hilo jengo, ina maana halina dhamana ya serikali. Kwa hiyo ni vyema mtu unayejenga upate kibali cha ujenzi. Jengo lolote, ukarabati wa aina yote, unahitaji kupata kibali cha ujenzi, na huu ni muda mwafaka kutoa huduma hiyo kwa haraka, papo kwa papo. Pia tutaendelea kutoa huduma yote ile inayohusiana na masuala ya ardhi. Kama mtu ana swala lolote, iwe ni katika urasimishaji, iwe ni kwamba kuna mtu anakukwaza katika kutoa huduma, au jambo lolote ambalo unaona kwamba unapaswa kulipata kipindi hiki inayohusiana na masuala ya ardhi, iwe ni kubadilisha matumizi, kupima, kupanga, uthamini, masuala yote yale, basi tunakaribisha kipindi hiki uje hapa katika eneo letu hili la Grand Hall, jirani na Mwanza Zero au karibu na ofisi za CCM mkoa, basi tuweze kutoa hiyo huduma ndani ya siku 10.
Huduma kiujumla, huduma wameboresha, kitengo cha ardhi wameboresha, kwa sababu kero zinatatuliwa, naona matokeo. Umuhimu wa vibali vya ujenzi, umuhimu wake upo, tena umuhimu ni mkubwa sana, kwa sababu bila kibali athari zake ni kubwa. Athari zake ujenzi utasitishwa, na wakati huo unaweza kuwa umejenga pia mahala ambapo si sahihi. Vibali wanavyotoa hawavionyeshi kwamba wanatakiwa wavikabidhi kwa nani. Kwa mfano tunao viongozi wa serikali za mitaa, kama vibali hivyo vingeelekeza kwamba kabla hujaanza ujenzi onyesha kibali kwa mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa aweze sasa kulibeba hilo jukumu, kwa maana ya kwamba mimi mmempa kibali, mwenyekiti pia ana majibu ya kujibu hapo iwapo mwananchi atakuwa hajapata vibali. Lakini kama vibali hivyo vinatoka na havielekezi uvikabidhi kwa nani, hilo kwa wananchi ndio wana shida inapokuja hapo.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.